Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambazo update hii bwana ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho amekifanya ambapo kimeacha watu wengi sana katika mabano, yani kimewaacha watu wengi sana na mshangao na kutokuelewa kwamba exactly sababu ya Harmonize kufanya haya yote ni nini, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo, na pia vile vile amekuwa, of course tunamfahamu Harmonize amekuwa na ule moyo wa kusaidia watu wengi, na sasa hivi ameonekana anaongeza zaidi effort zake kwa wanawake na watu ambao kama vile kwenye game kidogo wanahitaji wapate push, kama vile Zanzibar na vitu vingine kama hivyo. Tumeshawahi kuona anafanya moves kwa upande wa Zanzibar, amewapa watu nafasi kuwaweka katika spotlight, na pia vile vile ana gang yake ambayo ni management yake ina wasanii kibao, na ukishana hilo sasa hivi tunamuona akiwa anamsupport sana Hamisa Mobetto. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba wiki hii hapa mwanzoni kabisa mwa wiki iliyopita, sorry, ni kwamba Hamisa Mobetto bwana alidondoka kule Nigeria, na alivyoenda kule Nigeria tukamwona Hamisa akiwa na hangout na baadhi ya wasanii wa kule Nigeria wakiwa top wale A-list artist wa kule Nigeria kama vile wakina Peter Okoye, namzungumzia yule P, Mr P yule wa P Square, na pia vile vile tumemwona akiwa na hangout na wasanii wengine kibao ambao wapo katika record label kubwa kabisa kama vile The Mavins. Namzungumzia huyu hapa ni kijana au ni mtoto wa mtu mzima CEO wa The Mavins record label, namzungumzia mtoto wa DON JAAZY ambaye anafahamika kwa jina la Korede Bello, ambaye naye pia ni msanii mzuri tu ambaye pia alishawahi kufanya kazi na Harmonize kipindi kile Harmonize bado yuko WCB. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba hawa wote wana connection nzuri tu na Harmonize na wanamfahamu, wanamfuatilia na wanapenda kazi ambazo wanazozifanya. So kupitia ile show ambayo iliruka kupitia Seek, ile application au kampuni mpya kabisa ambayo Harmonize yuko nayo katika partnership, ni kwamba katika ile issue ambayo imehappen bwana, ni kwamba bwana Harmonize baada ya kufanya performance au performance yake kuwa streamed usiku wa jana, na kuna moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa ni kali sana. Ngoma inafahamika kwa jina la Sorry, ambayo ngoma hiyo inaonekana kabisa kwamba mule ndani Harmonize ameimba kwa hisia kali sana kwa vitu vyote ambavyo vimetokea, na ujumbe ambao upo mule ndani wa hiyo nyimbo ya Sorry ambayo Harmonize alikuwa anaimba na ikarushwa jana live kupitia hiyo application ya Seek ambayo anafanya nayo kazi, ni kwamba ujumbe ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa akimwomba msamaha ex girlfriend wake ambaye anafahamika kwa jina la Sarah Michelotti, yule binti wa kizungu, binti wa Kiitaliano ambaye alishawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize kwa takriban miaka 4 tokea atoke WCB. Na inasemekana kwamba kuna vitu vingi sana vimehappen na Sarah alikuwa akimsupport sana, akimpa backup Harmonize financially, emotionally na vitu vingine kama hivyo, kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa au anasimama yeye mwenyewe mpaka hivi alivyokuwa siku hii ya leo. Na sasa hivi tunamuona anaendelea kuonyesha uwezo wake katika game ya Bongo Flava. So katika ile performance ni kwamba watu wengi sana wameitazama, kwa sababu ukifuatilia vizuri hii program, sorry, au hii kampuni ya Seek ambayo Harmonize amerusha huko, show yake imerushwa huko jana usiku, ni kwamba inatumika sana nje ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Afrika Mashariki, na hivi sasa hivi ndio imekuja sasa Afrika Mashariki na watu ndio wameanza kuitumia sasa na imeanza kuwa promoted kupitia Harmonize, lakini hapo before ishatumika sana. Kwa hiyo kule Nigeria nadhani watu wengi sana wameifuatilia na wameangalia au wamestream hii kazi ya au hii show nzima ya au hii performance nzima ya live concert ya Harmonize, na wamejua vitu, kuna vitu wamevipenda. Kwa mfano huyu Korede Bello ambaye ni mtoto wa DON JAAZY wa Nigeria, ni kwamba anamkubali sana Harmonize na hicho kitu amekionyesha na ameposti ile video. Yaani Korede Bello aliingia DM katika DM ya Harmonize na akaandika, akaposti, akamtumia ile video kisha akamwandikia pale kwamba this sounds beautiful bro, afu akaweka pale emoji ya kopa kwamba ile kitu ambacho ile performance ambayo Harmonize alikuwa anaimba ile ya Sorry, amesema kwamba inasikika vizuri mno. Yani hapa amekubali sauti, melody ambayo ameimba Harmonize. Japokuwa Harmonize ameimba kwa Kiswahili baadhi ya maeneo, lakini ni kwamba ameielewa kutokana na ile melody, kama wanavyosema kwamba music is the international language. So Korede Bello bwana amemsifia Harmonize na amemwambia kwamba ile performance yake ni kwamba alikuwa anasikika vizuri sana, yani sauti yake iko on point. Sasa basi Harmonize akajibu DM ya Korede Bello na kuandika kwamba thank you G day one, yani anamshukuru sana mshikaji wake wa kitambo. Unaelewa, kwa sababu unafahamu kabisa kama nilivyokupa hiyo backup history kati ya Korede Bello na Harmonize walishawahi kufanya kazi hapo zamani wakati Harmonize yuko WCB na video yao ya wimbo wao walishuti Zanzibar kule. So baada ya hapo sasa Harmonize akaweka proposal kwa Korede Bello kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa kule Nigeria na nadhani mpaka sasa hivi bado yuko kule Nigeria, hatujajua kwamba anafanya nini, lakini tutajua hivi karibuni. Ila tu tulimuona Hamisa Mobetto akiwa anapiga picha na wasanii kibao kule Nigeria, wakina Peter na wengine kibao, lakini pia Korede Bello naye pia alipiga naye picha. Hivyo basi kuona kwamba kuna ukaribu au hawa watu wana interaction, akaandika kwamba Harmonize kwamba make sure you make a song with Hamisa G, she is too good. Here number one chick in the game, no cap. Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize hapo alikuwa anamaanisha kwamba hakikisha brother unafanya kazi na Hamisa Mobetto kwa sababu huku Bongo Hamisa Mobetto ndiye msichana namba moja katika game. Amezungumza hivyo mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo mtu mzima Harmonize bwana, hapa ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba alikuwa kama vile ana propose Korede Bello afanye kazi na Hamisa. Sasa hatujajua kwa nini, lakini kama unakumbuka vizuri ile nyimbo ya Ex Wangu remix ambayo alifanya Hamisa Mobetto juzi, Harmonize ameiposti mara mbili kupitia Instagram yake katika Insta story, na pia vile vile akaweka mpaka link ili watu wakaitazame. Yaani amejihusisha pia, ameweka mchango mkubwa sana katika kupromote kazi ya Hamisa Mobetto Harmonize. So baada ya hayo yote ku happen, inaonyesha kabisa kwamba nilishawahi kuzungumzia pia, kama upo karibu na channel yetu basi utajua nini nazungumzia. Ni kwamba nilishawahi kuzungumzia kwamba Harmonize amekuwa akimpa support kubwa sana Hamisa Mobetto, akimtumia mpaka zile alikuwa mpaka anamposti tu kumwish happy birthday au kumwish kwamba aendelee kupambana na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa akimuinspire sana, na kama hivi tunamuona kabisa ameanza kumintroduce kwa baadhi ya watu ambao Harmonize wanamkubali na vitu vingine kama hivyo. And then sasa hatujajua kwamba kuna nini kipo behind the scene, lakini kuna siku alimuita pia Hamisa shemeji na hatujajua kwamba kwa nini alimuita hivyo, lakini all in all tutajua na tutafuatilia hili swala kiundani. Sasa watu wamekuja wameshangaa kuona kwamba Harmonize anampa push sana Hamisa. Watu wakaanza kuulizana kwamba bwana kuna nini, na kuna baadhi ya maoni ambayo nataka nikusomea hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Cox wa Damu amesema kwamba bwana tukiachana tu na mambo ya huyo dogo, ila ni mtu mmoja poa sana. Huyu hapa anaitwa Grace Tino amesema kwamba bwana Harmonize has a beautiful soul, yani Harmonize ana moyo mzuri. Kiba pasua kichwa amesema kwamba bwana anataka aonekane kampigia pande Misa kwa Korede Bello, kumbe Misa kaenda kabla ya yeye kuandika hayo. Mzee Small hapo umeyepa pande hujampigia wewe. Mtu mwingine anaitwa Material 5050 amesema bwana nampenda sana jeshi mpaka naumwa, alishasema wakiziba kulia sisi tunapenya kushoto, yani kumpoteza jeshi wasahau. Mr Viatu amesema bwana inaonekana kama vile jamaa yetu ni ombaomba sana support, anaombaomba sana support huko nje. Glory amesema bwana sasa Korede Bello naye ni msanii jamani, huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akasema bwana rest in peace English. Kuna mtu hapa akasema kwamba huyu anaitwa Tris the Finest amesema kwamba yani Hamo ni mbea jamani. Kuna mtu amesema kwamba huyu hapa anaitwa Salmi Tak amesema kwamba number one wapi, acha uongo. Ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni yao, lakini all in all kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa je, ukiwa kama mdau unazungumziaje hiyo issue hapo ambayo imetokea na kwa nini Harmonize amefanya hivyo? Kwa wewe mtazamo wako unahisi nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.